Jibwa huyu alipiga vyote vile Selemani, huruma hana. Lakini najua yote haya ni kichwa kibovu, lakini nami sikubali, sikubali, sikubali. Jambo hili lazima niliweke sawa. Anipiga jino, jino alitoa. Ama na mie hili sikubali, lazima nifanye kazi.
Saidi njomba, nnaona mbora nije, kwa sababu siku zote mtu ni mwenziwe, na mimi nikupa utumwa wangu, lakini ninaona kimya, niko na mbora nkufuata.
Kichwa kwanza nikwambie asante sana.
Sawa sawa.
Na mie kazi niliifanya kama ulivyonituma. Mie ile sehemu nilikwenda nikakaa sana na nsubiri ule mgeni.
Ndio.
Lakini nilikaa mpaka nikaona muda ushakwenda, ikawa hajatokezea.
Saidi njomba, kwanza nikwambie kitu kimoja, utumwa wangu huwezi ukaupinga hata siku moja, kwa jinsi mimi nawe tulivyoekana.
Kabisa. Kichwa, utumwa wako niliubeba hasa kindakindaki. Alhamdulillah, alhamdulillah kichwa.
Na halafu nikwambie kitu kimoja, naona siku hizi wang'ara tu, wafanya machavu. Kama huna safura, basi kuna sehemu wapata pesa pekeyo.
Alhamdulillah, alhamdulillah kichwa, pesa ninazo, lakini nawe utapata.
Saidi njomba, sikiliza, mie pesa saizi sizitaki, maana hapo nyuma pesa mimi nilizipata, lakini nikataka fanya kufuru, pesa zikanitoka. Sasa saizi madamu wewe kushazipata, basi tumia tu, enjoy tu Saidi njomba.
Kichwa kwa vituko wewe. Kichwa, pesa utazipata na wewe, sio na wasiwasi.
Saizi tumia tu Saidi njomba. Kwa hiyo wasema hajaja?
Hajaja.
Basi haya.
Haya, sawa.
Haya.
Sawa. Halafu huyu itakuwa anikejeli huyu, lakini hii movie haijamaliza. Aning'olesha jino hivi hivi, ama sikubali hata siku moja. Lazima hapa nipange plani B, lazima kieleweke hapa, sikubali hivi hivi.
Ah, Saidi njomba, ushatia jino la bandia? Maana kichwa alikuja akajisifu maskani kule, ulipigwa msele Mpemba mpaka akakutoa jino.
Sikiliza Mbirimbi, mambo mengine hasa wewe hayakuhusu, sawa? Tafuta kazi za ufanye. Hebu ondoka hapo.
Sawa, mimi nitakwenda zangu, lakini yule mwanamke nyie hamumuwezi, zile ni type zetu, yule atawapigisha nyote.
Haya, ondoka. Sasa huyu Mbirimbi huyu naona atakatuingia maungoni. Ipo haja huyu Mbirimbi huyu na yeye afanywe jambo. Kichwa, sijaje hapa kwa kulumbana. Nishakunyoa, ushaninyoa. Walijua ili baraza hili la wakilishi, tukishawachagua Wakaa wale wakapanga kwenye vikao vyao, halafu wakatuletea sie maendeleo.
Saidi Njomba, lile mimi nalijua, maana nishawahi angalia.
Sasa mie leo nataka tupange, sawa? Wewe uwe mwakilishi, mie niwe spika. Wajua Selemani kashatupiga vibao sana.
Tena sana, maana alininyanyua kwenye ukuta pale. Aliyekufa Mungu arehemu.
Hatari.
Jamaa piga.
Yule jamaa piga.
Tutamuweza?
Haya sasa, Selemani kashatupiga na yeye lazima apigwe.
Ah! Saidi Njomba, wataka nigeuzia kibao. Selemani namuogopa kama kuku mpapuro.
Yule Selemani yule aumia kwa wake tu, ushanifahamu eh? Lakini wa wenziwe hawataka.
Ndio.
Ushanifahamu eh? Sasa asia naye tumuoneshe.
Haya sasa, mradi wa kwanza na uanza mie kwa Selemani. Siku zote Saidi Njomba, jogoo hafiko titiri, apata kazi tu.
Mradi wa pili ni achia mwenyewe. Sawa, tu pamoja.
Basi karibu mtu nzima.
Haya, baadaye.
Maji ya kunywa?
Sina wasiwasi.
Haya poa.
Haya.
Saidi Njomba kanwaza mbali. Tena kanwaza mbali kisawa sawa na kanipa mtihani nzito. Lakini kwa vile tugombana sie kila siku, lazima tumtie adabu. Mfalme Seleman! Mfalme Seleman! Njoo baba, njoo baba kamanda, njoo. Haya. Sasa Kasele, yale maneno nilokuambia kama Saidi Njomba ni silence killer, mauaji ya kimya kimya kuniamini? Ah, Kasele nawe kunzidi. Huna hata muda mmoja wa kucheka cheka. Hebu kulangalo ilikomboa lawe kidogo, angalo sije nukakoya. Shika. Chukua tafuna shemegi.
Kweli maneno nimeamini. Na mimi na Saidi Mjomba tayari tushamalizana.
Haya, kama mushamalizana, wanjua ule mkewe Ali, yule mwanajeshi?
Okay. Sawa, namjua.
Sasa yule mkewe yule anavyokusifia ni hatari. Maana kwanza asema kumpanda hewani, halafu umbavu, halafu handsome boy. Yaani akusifia na maneno yale akaja akakusifia alipo mumewe, basi mimi naona nkizaza. Na ule mtu hakupenda kwa kusema ukweli.
Hivi una uhakika na hicho ambacho unakizungumza?
Ehe.
Sawa. Ni muda gani ambao labda yuko free naweza kwenda pale nyumbani na nikamkuta?
We saa 8 kamili iwe kushafika pale pake.
Poa, kama nitamkuta sawa, kwa sababu mimi sitaki nipite nyuma nyuma, nataka nende moja kwa moja.
Halafu hana hata muda kukaa na mkewe. Maana muda wote habya vimizinga tu. Sasa usishangae kama kango na vibya mizinga huko. Haya. Sasa Kasele, kwanza samahani. Kwa kusema ukweli hasa, mie yule ndugu huyo mie nampenda hapa. Na mie sina nia naye mbaya. Mie nataka kwa kumuoa hasa yule. Na kama nina nia naye mbaya, mie singekwambia. Mie nataka niwe mume, ye awe mke.
Sawa, nimekufahamu. Ila ilo swala muda huu sio muda wake. Njoo muda mwingine tulizungumze zaidi.
Basi haya Kasele. Hata isoni we. Vya wenziwe huyu avitaka, lakini vyake hey, eza kutoa meno yote. Mfalme Seleman! We huja mwingiza neno.
Kwa nilivyomuona sikumuuliza chochote kile.
Selemani we utope. Ndio kaa siku zote wakaa chini ya maji. Ubabe wote wa kutupiga sie tu, lakini kuzungumza na mwanamke washindwa.
Haya, huyo
Alafu umesema kama wewe ni kikosi, si ndio? Wewe unamjua huyu?
Hapana, simjui, namuona tu.
Unamjua huyu? Kilichokufanya utoke huko je umuulizie hapa nini? Nyinyi vijana kama nyinyi. Wamwona Birimbi?
Angalia jicho.
Apumia kibefu.
Amona jamaa, sawa.
Haya, vipi mwenzetu? Kulikoni? Naona kunjifunika kubi kubi.
Homa. Homa tokea jana, homa.
Kichwa.
Naam.
Huyu bwana mkubwa kampigwa kanchezea kipigo kisawa sawa.
Hapana, sijapigwa mimi, sijapigwa mimi.
Halafu atuambia sijapigwa, sijapigwa, sijapigwa. Birimbi ugua pole.
Baba pole, ndio mambo, ndio mambo, ndio kubwa.
Hawa mbwa hawa wanipigisha kweli, alafu waje nijejea. Siwasamehe mpaka dunia itakwisha.